Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa.
Yep.
Amekuja na mada nzito. Yeye anataka kujua kwamba ni nani ambaye akiimba Kiingereza kwenye nyimbo zake mambo yanakuwa ni bulbul.
Kwamba kwa wanajua manake Kiingereza kizuri, si ndio hivyo? Okay, kwa wasanii wa kibongobongo.
Kwa wasanii wa kibongobongo, nani ambaye akiimba Kiingereza kwenye nyimbo zake basi mambo yanakuwa ni bulbul.
Sawa sawa.
Na hapa yeye amemweka Diamond pamoja na Harmonize.
Sawa sawa. Okay.
Harmonize yeye ni moja kati ya mtu ambaye alisema kwamba wasanii wa Tanzania tujitahidi
Imba Kiingereza.
kuimba Kiingereza kwa sababu ili kuweza kuwezesha nyimbo zetu kuweza kufika kimataifa, so lazima tutumie lugha ambayo ni ya kusikika kimataifa pia.
Kabisa.
Sio tu tunasema kwamba bwana tunataka kwenda kimataifa, lakini lugha ambayo tunaitumia haifiki kimataifa.
Unaimba
Diamond pia ni moja kati ya watu ambao walisema mimi wimbo wangu, nyimbo zangu, mziki wangu utakuwa ni lugha ya Kiswahili.
Utafika huko huko na
Utafika huko wanapotaka wenyewe, watasikiliza Kiswahili.
Kiswahili.
Na ukiangalia mwitikio wa watu kweli, kwenye mashow tofauti tofauti ambapo Diamond anakuwa anaenda anaimba Kiswahili, lakini unaona mwitikio wa watu ni mkubwa sana.
Yeah. Kwani wengi unachokiamini
Kwa kila mmoja anaamini anachokiamini. Harmonize anaamini katika kuimba Kiingereza ndo kufika kimataifa, lakini Harmonize na Diamond yeye anaamini kwamba hata ukiimba Kiswahili kama ni wa kutoboa kimataifa utatoboa, kwa sababu kuna watu ambao wanaimba Kiarabu, wanaimba Kispanyola, wanaimba Kiitaliano, wanaimba Kihindi, lakini huku tunapenda kama Wahindi wala kina Shah Rukh Khan,
utafika, utatoboa. Mtu anaimba Kihindi lakini nyimbo zina okay. Mtu anasikiza nyimbo mpaka CV inaisha
manake ile lugha ni ya India tu. Tanzania hatujui, lakini wanafika huku, unaona.
ya Kihindi kabisa.
Kwa hiyo kila mmoja na principle zake. Karima Story bwana amechukua hapa ngoma mpya ya Diamond ambayo ni Loyo, au sio?
Loyo.
Lakini vile vile akachukua na ngoma ya Harmonize Konde Boy Mjeshi, alafu akaziunganisha zote akasema nani anatisha zaidi kwenye kuimba Kiingereza?
Yep.
Tuweke ushabiki pembeni jamani. Anasema Harmonize kwenye nyimbo kwamba Harmonize kwenye, kwamba Kiingereza cha Harmonize kwenye nyimbo waga kinanoga zaidi, au nyie mnasemaje?
Sasa.
Sasa huyu kama tunavyofahamu hawezi kumuongelea Diamond kwa sababu hapo angesema Harmonize kinanoga zaidi lakini cha Diamond, lakini sasa hivi anakomea hapo
Okay. Diamond asiye kumtagi. Asiye bora aweke tu picha lakini jina la Diamond lisionekane.
asionekane.
Okay.
Sasa baada ya kuposti hapo nyimbo hizo, hebu tuzisikilize hapo.
Okay. See my baby, tell me where I did you wrong. What I know we are very strong. Are we okay? Are we okay? Yeah, I never told you lies, told you lie.
It's the kids, baby.
I promise to be loyal. I'll be loyal. I promise.
Kama ambavyo tumetoka kusikiliza, huyu hapa Makorokocho akaja akasema kwamba lugha anaigonga Konde bwana, yani akiongea wala hana ubabai.
Ubabaishaji si ndio au?
Ndo ubabaiaje kwamba yani akiongea wala hana ubabai.
Kwa manake kwa upande wako wewe kwanza nawe nikuulize. Kabla hujawasomea watu wanasemaje. Wewe kati ya Diamond na Harmonize kwenye yai akiimba nani unamuelewa zaidi?
Harmonize anaongea Kiingereza ambacho wanapenda kukitumia watu kutoka Nigeria.
Okay.
Diamond anapenda kuongea Kiingereza ambacho wanatumia watu wa Marekani.
Okay.
Kwa hiyo kila mmoja na flow zake.
Kwa Marekani wanaongea wanavyoongea wa Marekani ndio Monde anavyoongea.
Ndivyo Monde anataka aongee hivyo.
Anataka aige staili zile. Harmonize
Harmonize yeye hataki kuiga Marekani, anataka anaongea kama watu wa Nigeria.
wa kwao kule kwao. Sawa sawa.
Eti wa kwao.
Sawa sawa nimekupata.
Umeshanipata hapo vizuri?
Kwa manake zile ya
Umenipata vizuri. Kwa hiyo manake hata katika kuimba Diamond haimbagi kama watu wa Nigeria, anaimba kama watu wa Marekani.
Kwa sisi Kiingereza chetu waga ambao tunaongea, wewe unachoongea unachosomaga, naonaga unasomaga sana Kiingereza kwenye comment. Waga ni cha wapi?
Sisi hicho ni ile cha British, Uingereza.
Ni British. Okay. Uingereza.
Mimi siongei wa Kinigeria wala Kimarekani. Mimi naongea Kiingereza kutoka Uingereza.
Sawa sawa. Mimi naongea kutoka Kongo, unasemaje?
Kwa mimi ndugu yangu unapoongelea swala la umeona kwanza majibu.
Umeona majibu?
Majibu hajatosheleza kwa sababu Harmonize pia mwenyewe anapenda sana I gonna go. So unajua agona ni Uingereza vya Marekani.
Hicho ni lakini yani ye ni matamshi yake sasa.
I gonna make this, you know.
Matamshi yake, yani matamshi yake anakuwa ni ya Kinigeria.
Ya Kinigeria. Okay.
Unaona bwana. Sasa huyu hapa akasema kwamba chai Tanzania sasa hivi ni wakati wa Harmonize kushine. Huyu sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema chi kimakonde hicho sasa. Unategemea utasema Diamond ni zaidi wakati wewe ni Makonde. Diamond mpaka aache mziki ama afariki ndo tutaangalia kwamba ndo tutaangalia Mbagala wake, maana wanashindanishwa naye wengi wamepotea. Itakuwa huyu kinyago chake kakipeleka kwa Rasi Simba mwenyewe. Okay, umemwelewa huyo hapo hivi eh?
Kwamba Mondi ni zaidi kwa upande wake
Kwamba Mondi ni zaidi kwa sababu huwezi ukamfananisha na mtu ambaye kampeleka kwa Rasi Simba.
ye mwenyewe.
Umeingia sasa kwamba kwa Kiingereza cha Yude Basti Mamedula.
I no go lie.
Anogolai.
Kiingereza kile, yani kila mtu hapa ana lafudhi yake msemo wako. Kwa Harmonize akisema kwamba I no go lie, kama hujaelewa ni wewe, lakini sisi ambao ni wa Nigeria tunakuwa tunaelewa anamaanisha nini.
Anogolai.
I no go lie, you go bust mamendula. Tunajua kwamba kubust mendula ni nini, mendo ni ubongo labda. Sisi msituvuruge sisi Konde Gang bana.
Kwani aga ni mendula au medula? Aga ni medula uburangata.
So, lakini yeye kwa maana yake you go bust mam, kwa si ndio ile ile sasa, yani maana yake akiwa na maisha ya ubongo.
You go basti mamedula.
So, ndio hivyo hivyo tu, hicho ni Nigeria. Yani nyewe kama uelewi, anogo nogo la, Baby kwa bed you're the king of control.
Eti anogo nogo la.
I go take it to mommy first of all, yaani utajua uko ni nini, eh?
Agotaki tuma. Lakini huyu mwingine anasemaje? Agogae.
Agogea.
Nani huyo?
You know the lion spirit agogea gaga. Diamond Platnumz.
Nani huyo?
Watanzania tuongee Kiswahili tu.
Idris Rutani alikuwa anamsikiza Diamond hadi akalia kwanza.
Akaanza kulia haelewi. You know the lion spirit. One is a stage, I'm a stage. Agogea gaga. Lakini Mondi anaongea Kiingereza of course, kwa sababu nishawahi kuona alikuwa anajua CNN. Haikuwa nini CNN ile, kuna interview moja alikuwa anaongea Kiingereza moja kwamba anaelezea Bongo Flava ni nini, kwamba kwa mtu ambaye hajui Bongo Flava, wewe unamwambiaje kwamba ndo mara ya kwanza kusikiliza msikia kwamba neno Bongo Flava unamwambiaje?
CNN.
Alielezea vizuri sana pale, Kiingereza kimenyoka, akasema da, kumbe mshikaji yuko vizuri. Lakini sasa akiwa peke yake swaga zinakuwa nyingi, yani unajua zile, unajua kuongea peke yako bana, unajikuta unaongea vitu vingine ambavyo agogogea sino manini. Nimeona kwa mdada wa Kenya ameweza kutumia ile agogea ile ni wimbo ago, yani ile nini nini ya sini rap moja, mdada mmoja ana rap Kenya ametumia ile, ameweka kale nini nini agogea gea nini ya Mondi.
Yaani hicho Kiingereza cha Mondi ambacho alikosea.
Amekitumia kwenye ngoma yake. Agogea agagea nini. Lakini ni ngoma Wamarekani wenyewe wanajua nini anachomaanisha.
Wamarekani wanajua.
Sisi wa Nigeria hatujui. Kwa hiyo sio kama Diamond kakosea, wewe ujue kumbe wewe huenda Kiingereza chako ni cha Uingereza, Kiingereza chako ni cha Marekani, Kiingereza chako ni cha Nigeria. Kama kwa hiyo ukiona mwenzako anaongea hujamuelewa, basi jiangalie mimi naongea Kiingereza cha wapi, ndio utapata jibu.